Bado tuko visiwani Zanzibar, visiwa vya Karafuu, na leo hii tumefika katika sehemu ambapo ni chimbuko ama asili ya rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa niko eneo la Mkunguni Kizimkazi, na tutazungumza mengi, tutaangalia maisha yake hapo awali, na yote hayo tutapata kutoka kwa balozi wa shina namba 12 wa hapa Kizimkazi Mkunguni, Bwana Salum Haji Makame. Lakini pia mtazamaji, si tu balozi huyu, ana ujamaa na rais wetu Mama Samia, lakini pia kingine ambacho cha kufurahisha zaidi ni majirani, na anapoishi balozi huyu na anapoishi mama yake mdogo rais wetu ni pua na mdomo tunaweza kuita. Kwa hiyo tutapata stori zote kuhusiana na rais wetu, lakini pia jinsi ambavyo yeye kama balozi anamfahamu, amekulia wapi, na yote hayo utapata hapa ndani ya Kaje TV Online. Tupo visiwa vya Karafuu. Balozi, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Za hapa za Kizimkazi.
Salama tu.
Haya, tuambie kwanza, maisha ya Kizimkazi yakoje katika miaka hii ambapo rais wetu ameingia madarakani?
Yako mazuri sana.
Kiaje?
Kwamba sasa Kizimkazi imenawiri kuliko mwanzo. Imenawiri na ndo bado hii kama ndo chuchio tu.
Kuliko mwanzo.
Na itanawiri zaidi ya zaidi zaidi. Hii ni tambiko tu kuanzia sasa.
Yajayo yanafurahisha.
Yajayo ndio itatufurahisha zaidi panapo haina uzima.
Na uzima. Tuambie kuhusiana na rais wetu Mama Samia. Unamfahamu vipi? Unajua wewe ni wa siku nyingi hapa, kwa umri ni mkubwa kwake, pengine unamfahamu kwa aina gani? Kwao ni wapi asili yake, pengine alipoolewa, aliposoma, alipoishi? Hem, tuambie stori za
Hapa ni kwao tu, lakini maisha yote yalikuwa mjini. Maisha yote yalikuwa mjini, kusoma nini kila kitu mjini.
Mjini.
Baada ya kupata wadhifa kwa tu anataka ubunge ndio akakujua wao niende wapi sasa. Itabidi aje nyumbani kwenye asili yake.
Kwenye asili yake.
Na tunashukuru alipata advantage kubwa mno toka kambunge hadi mpaka ishapata urais.
Ni mtu aina gani pengine katika ukuaji wako huku alipokuwa anakaa mjini, alikuwa anakuja bila shaka kutembea huku, unamzungumziaje?
Akuja anakuja kwa mzee wake ya kumkagua, au siku nyingine inaweza kwa bibi wanu akaitwa mjini kule wanakutana, ika nafasi yake haimruhusu kuja huku.
Okay. Biwanu unamzungumziaje yeye kama mzazi kwa Mama Samia?
Mbona hana matatizo, hana matatizo hata kidogo sana.
Mnazungumza Na hivi mko majirani tena hapa. Stori kama zote.
Asuli kama zote. Maana mimi naweza kaja hapo tukakamata mikono Bi Samia mpaka nyumbani
Sawa sawa.
bila pingamizi. Hata siku alipokuja na askari wake akaambia, ta huyu mwacheni, mimi ni balozi wangu wa hapa nyumbani. Na wakanitaka radhi hao askari wake.
Sawa sawa.
Nikamwambia bila samahani, mliko hamjajua na mko kwenye kazi zenu.
Jamani. Sawa. Ndio.
Kwa hivyo mpaka leo anakuja na washajua kwamba Bi Samia hapa ndo nyumbani na huyu ni balozi wake.
Okay.
Kwa hivyo mpaka sasa tunakwenda sambamba.
Tofauti na ubalozi, pengine mna ujamaa ama ukaribu wa aina yoyote ile?
Au jamaa ndio kutoka ujamaa, maana hadi mpaka huyo mke wangu ni Bi Samia ni jamaa yake.
Aha.
Kwa hivyo itakuwa imekutana huku na huku.
Na huku na huku.
Yule huyu jamaa yake watazikwa pamoja, watabinywa pamoja, fuo mmoja. Upo. Kwa hiyo jamaa Samia na mimi ni jamaa yangu. Hata ndio ikajiri kwamba mimi ndo balozi wake hapa.
Mlijisikiaje? Najua mnajisikia vizuri, lakini mnajivunia nini kupitia yeye, kwa maana mwana Kizimkazi, mwana Mkunguni, lakini sasa hivi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Sisi hatushindwi kwamba maana najua kule kwao na huku kwao.
Kwao.
Kwa hiyo sisi tumeungana Tanzania na Zanzibar. Hata sisi wajumbe mabalozi tunazo kadi za Tanzania. Kwa hiyo mimi nikafika kule si mgeni. Na cha Mzanzibari vipi? Vyote ninavyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio muungano, chama cha Nyerere ndio muungano.
Muungano.
Kwa hiyo tumeungana, kwa hivyo hakuna tatizo.
Ukizungumza naye hivi tayari ni kiongozi, katika mazungumzo yenu najua mnazungumza, akija kutembea ni mtu wa aina gani tofauti na ule uongozi ukiweka pembeni, labda ni mkarimu kiasi gani, mpole ama mkali, au mnamuonaje mama Samia?
Mbona Bi Samia si mtu mkali, katika mtu poa mmoja yeye, wala hakuna. Na maneno yake utavyomuona maneno yake ni tofauti, na anajua kuongea na wananchi wake kwa huku kwa Kizimkazi. Kwa hivyo hakuta mmoja ambao atatoa complain kwamba Bi Samia kaa hivi kaa hivi, hiyo si kitu kweli. Bi Samia mtu yote anaona ni wake tu, hana mkubwa hana mdogo, wote anaweka heshima.
Okay. Wewe binafsi unanufaika naye vipi kama rais, kama tuseme ni shemeji, kama kitu gani?
Mimi kufanyika kwangu kwa hapa napokuja, hata kama mtu na hujambo, salamu alaykum, tena mimi namwamkia shikamoo. Kwa namwekea heshima, kwani yule ni rais, hata kama hajamkia mimi, lakini mimi siko huko.
Heshima.
Heshima wajibu wake lazima nipe heshima yake. Lakini alikuwa anajua kwamba mimi nimemzidi, lakini heshima ni kitu cha bure.
Mkubwa. Kwa baada ya salamu hapo tena mkimalizana,
Tena baada ya salamu, kama anayo riski ya kunigaia, hapo ndo
mkono
mkono unanyoka kwa nyuma.
Ehe. Baada ya hapo tena kila mtu na
Tena hapo kama mujibu wa time safari ishafika, tunaagana, namshinikiza mpaka garini, kashaingia tena narudi kwenye eneo langu.
Huwa mnawasiliana kwa simu?
Kwa simu nakwambia ikuta bwana mtu hana laini ya upuuzi upuuzi. Upo? Hana laini ya upuuzi.
Upuuzi.
Mimi kukutana kwetu tukutane kwamba hajapo nyumbani. Upo? Tena hapo hapo naweza nikamchamba. Tena nitamwambia nalotaka.
Unakuwa kwenye utawala wako tena.
Ndio lakini anacheka tu.
Tangu awe madarakani, tangu awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu gani kimebadilika Kizimkazi?
Kwa hivi sasa kwa muono tunaoona kwa mabadiliko yaliyowepo huko nyuma na sasa ni tofauti. Huko nyuma ilikuwa madogo madogo, sasa makubwa. Tunashukuru Kizimkazi inang'aa, na huko nyuma ilikuwa hakuna hiyo. Ukaenda huku uko Sakijuni kumeng'aa kwa kushuhudia na yeye. Kwa hivyo tunamshukuru. Ili tunamshukuru. Yale anajitahidi kwa Kizimkazi wao, hajaitupa bado.
Okay.
Lakini viongozi tu ndio wakorofi. Wanapata majukumu wale wanateua au wanabagua.
Pengine ulikuwepo kipindi anaolewa anakuwa, ni maeneo gani ambapo alikuwa ameolewea au ni mjini pia? Alipoolewa yeye Mama Samia.
Alipoolewa yeye, ndio hapo nilipokuambia hapo pana bucha la nyama hapo, kama unapajua hapo.
Ehe. Aha. Tutaenda kuangalia.
Pana bucha la nyama mbele kidogo tu utakuta pana duka pana uzwa nyago nyago, hapo ndio nyumba hiyo.
Ndio kwa. Ndio alipokuwa na kwa wazee wake.
Ndio alipoolewa humo.
Alipoolewa. Alikuwa nani wake huko kulikuwa?
Humo ndio mwao hasa.
Ndio asili. Kabla ya hapo.
Na ndio naenda humo ndio kwambia ndio mnamo ufuo. Unajua kasika pana ufuo.
Kuna ufuo, ehe.
Si unajua ufuo?
Si sehemu ile ya mtu akifariki.
Ukafariki pale, pale ndio ufuoni pao.
Ehe.
Na pale ndio pao.
Ulishiriki kwenye sherehe, kwenye ndoa?
Kwenye ndoa yake. Kuna jua katika siku hizo tesi wale tesi kila moja na ujana.
Wewe ulikuwa tena hapo mshikiki.
Hata kila moja
Mzee Bao ulikuwa umecharuka.
sana na kati alikuwa ni wa kijana. Sija sasa. Sasa tena ujana uko wapi? Tunakwenda uzeeni.
Kwa ukasikia tu Samia kaolewa hapo.
Tukasikia Samia kaolewa hapa. Na huyo mke wangu ndo nimemua huko huko.
Nyumba hiyo hiyo.
Nyumba hiyo hiyo.
Ule ndio mume wa mkeo.
Na ndio nimeongelea ndani nyumba hiyo hiyo, huyo ndio yao.
Kwa hiyo yule kama shemeji yako Mama Samia
Kama shemeji yangu. Ndio kasaka nikaona nani Bi Samia bado hajampuuza na anajua.
anakufahamu vizuri.
Kanafahamu. Nilikuwa na mama yangu, madhangu nyumbani, anaumwa, anakuja Bi Samia.
Nikuja kumuona mama.
Anaingia paka ndani. Anamletea dawa, anamgaia na pesa. Mamangu ambaye mzazi.
Ambaye shafariki au bado?
Ashafariki. Hapa sina baba, sina mama, sina yote. Baada ya watoto ndio nao.
Kitu gani unamwambia sasa hivi?
Bi Samia.
Ukiwa anakutizama anasema, mzee Bao, sasa ujumbe wako nimeupata. Kitu gani unataka umfikishie Tuseme mkazi mwenzako wa Makunduchi Mkwajuni.
Mimi nazidi, Mwenyezi Mungu amjalie afanikiwe, na sisi atuone zaidi, na sisi tutambe.
Kifua mbele.
Baada ya kwenda nyuma nzidi kwenda mbele.
Sawa sawa. Ni hilo tu ndio kumwambia.
Naam. Si dogo hilo.
Ni kubwa sana kweli.
Kwa hiyo mimi namtakia mema tu, namtakia heri, Mungu amjalie afanikiwe na miaka 5 inayokuja hiyo, tuwe pamoja naye.
Na mtazamaji wa Kaji TV Online, tuko Kizimkazi Mkunguni ambapo ndiko chimbuko ama asili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumemsikiliza balozi wake hapa Mzee Salum Haji Makame, balozi shina namba 12 hapa Kizimkazi, lakini pia ni jirani na anapoishi mama mdogo wa Rais Samia, Bi Wanu. Wanaishi pua na mdomo na Mheshimiwa balozi hapa. Tumezungumza mengi, bila shaka umeelewa. Nikusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kuweza kupata taarifa zetu. Sisi kwa leo hatuna la ziada. Nyuma ya kamera yuko Eric John, mimi ni Zainab Mtima.